Siku zinne nyuma, Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda alikutana na wasanii mbalimbali viwanja vya Leaders. Na katika maadhimio ya kukutana mambo mengi aliyaongea pale. Mojawapo ni jambo la kwenda sisi kushirikiana au kuwa wawakilishi wa wananchi kuhakikisha kwamba tunaenda kukagua standard gauge ilipofikia. Na alipendelea kuona wasanii nao wanaenda kuona standard gauge ilipofikia. Kwa namna moja ama nyingine akatamka tena na upande wa mikopo. Lakini tumekuwa na uwezo wa kufikiria sana mangineyo badala ya kuwaza yale ambayo kama kiongozi ameyasema. Tunaamini awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli ikiahidi inatekeleza. Awamu hii imetekeleza mapema iwezekanavyo, na ndio uzuri wa awamu ya tano. Sasa basi, sisi kama wasanii siku ya Alhamisi asubuhi na mapema tutapanda treni kwenda kukagua mradi mkubwa wa standard gauge ambao si wasanii wa Bongo Movie tu peke yake, watakuwepo Bongo Flava, watakuwepo taarabu, watakuwepo watu wa karate, watakuwepo watu wa ngumi, watakuwepo waandishi wa habari, wote wapo katika kundi la nini? La wasanii. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunakwenda kukagua kile ambacho Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametupa nafasi kama vijana wake wa mkoa wa Dar es Salaam. Twende tukawe wa kwanza kuangalia standard gauge. Lakini pili, tunaamini kabisa wasanii wanamuunga mkono kwa hali na mali Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na wanaunga mkono kazi ambazo zilikuwa zimeahidiwa kwenye ilani yake wakati anagombea, sasa hivi zimetatuliwa na mambo yanakwenda kwa kasi sana. Sisi kama wasanii kesho kutwa tutaenda kukagua standard gauge. Baada ya hapo kuna miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais kashaifanya na tutakwenda yote, lakini tunaanza na standard gauge kwanza. Nadhani mnajua umuhimu wa reli yetu. Hakuna Mtanzania ambaye hajui umuhimu wa reli yetu. Kwa namna moja ama nyingine, siko peke yangu. Nimekuja hapa na mwakilishi kutoka Railway ambaye yeye kama yeye atazungumzia hili tunaloenda kulifanya kule na upana wake na jinsi tutakavyoenda kufanya nini tunaenda kufanya kule. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Morogoro ni dakika 90 tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tutaokoa muda kwa upande wa wananchi wa Tanzania na shughuli zetu zitakuwa kama zimerahisishwa katika ufanisi. Na kwa kipande cha Morogoro mpaka Makutupora, ambao Makutupora ya Dodoma 2021 kitakuwa tayari. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza kwa awamu mbili za ujenzi huu wa reli ya kisasa. Ndio maana tunaita Dar es Salaam mpaka Makutupora, Makutupora ambayo iko Dodoma. Kwa hiyo mwaka huu tutakabidhiwa Dar es Salaam mpaka Morogoro, 2021 tutakabidhiwa Morogoro Makutupora. Na mara baada ya hapo utaendelea kutoka Makutupora mpaka Tabora, Tabora Isaka, Mwanza, baadaye tutafika mpaka Kigoma. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kitu hiki kinakuwa ni fursa nzuri kwa Watanzania, kwa wafanyabiashara na kwa watumizi ambao watatumia reli hii kwa matumizi binafsi. Na pia ningependa kuwatoa hofu, maanake nasikia sasa hivi kuna minong'ono ya hapa na pale kuhusiana na upande wa wafanyabiashara, hasa wa upande wa mabasi na maroli. Wanahisi mradi huu ni kama changamoto kwao. Kwanza kabisa nataka wafute iko kitu katika kichwa chao, wachukulie mradi huu ni fursa kwao. Tukumbuke kuwa mradi huu hautapita Tanzania yote. Kuna baadhi ya maeneo ambayo watahitaji usafiri wa mabasi, watahitaji usafiri wa maroli. Kwa hiyo pale ambapo sisi hatuwezi kufika, basi wafanyabiashara wa maroli wachukulie kama vile, au wafanyabiashara wa mabasi wachukulie kama mradi huu ni fursa kwao, kwa kuwa tayari baadhi ya wananchi wengine watapata huduma zao ambazo zitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo zaidi nashukuru kupata fursa hii na nashukuru kuungana na wasanii wetu wa Tanzania, maana ni watu muhimu zaidi na ni mabalozi wazuri zaidi kwetu, kwa sababu wote kwa pamoja tunashirikiana kumuunga rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa haya ambayo Yatekeleza. Kwa hiyo safari yetu itakuwa kesho kutwa kama alivyoongea mwakilishi wa wasanii, na pia kutakuwa na fursa ambayo baadhi ya wasanii wengine wataendelea kuongelea swala hili. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, naomba tushirikiane kwanza kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili ambalo analolitekeleza kwa sasa, kwa sababu hili swala ni la ujasiri. Huu mradi ni mkubwa na huu mradi ni wa kitaifa. Kama mradi wa kitaifa, kila mwananchi wa Tanzania ana mamlaka ya kuulinda, kuutetea na kuuchangia mradi huu ili kuweza kufika pale ambapo tunapostahili kufika. Mara baada ya hayo basi, napenda kuwashukuru na napenda kila mmoja wetu pia aendelee kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli, aendelee kuilinda reli yetu, kwa sababu reli hii ni ya Watanzania na reli hii inajengwa na pesa za Watanzania. Asanteni sana.
Haya. Tumesema wawakilishi yuko Malkia hapa, yuko Dadasha watakutuwakilisha. Lakini nirudie tena kusema tutasafiri siku ya Alhamisi kama alivyosema hapa, saa 1 tutaondoka kwenda kuangalia mpaka pale standard gauge ilipofanyaje, ilipofikia saa 1 asubuhi.
Asubuhi.
Siku utaenda wewe saa 1 asubuhi. Kwa hiyo tutaenda mpaka muda huo, na nafasi ya nyinyi tumesema waandishi wote tumechukua majina yenu na baadhi ya wako 35. Kama wataongezeka mtuambie hapa leo. Tunawahitaji mwende na mna nafasi yenu, kwa sababu na nyie ni wazalendo wa taifa hili, lakini pili mnatangaza na kupeperusha bendera ya taifa hili. Baada ya kusema hayo, nimpe dada Asha pige maneno kidogo, atamalizia Malkia Bi Khadija Kopa. Baada hapo tukutane Alhamisi inaitwa, na sisi tuna nani yetu, tuna slogan yetu inaitwaje slogan?
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Tunaweza tukasema kwa pamoja, reli yetu, maendeleo yetu,
Reli yetu, maendeleo yetu,
Yetu taifa letu.
taifa letu.
hiyo ndio slogan yetu. Turudie kidogo.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Lakini nisisitize tena, kurudia tena hiyo kauli mbiu, reli yetu.
Yetu,
Maendeleo yetu, taifa letu.
taifa letu. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Sasa basi, hiyo ndio itakuwa slogan yetu. Lakini vile vile kwa wasanii wana fursa sana. Alikuwa ananong'oneza hapa bibie, ananiambia wasanii wote ambao kesho wanapata baraka ya kwenda kuangalia Standard Gauge. Sasa hivi kuna documentary, ndio maana tumechukua wasanii wa Bongo Movie. Kuna documentary ambao watatengeneza, wasanii wa muziki watatengeneza nyimbo ya Standard Gauge.
Tangaza nini?
Wasanii wa taarabu watatengeneza nyimbo ya Standard Gauge. Kama wewe unacheza karate, basi utaonyesha jinsi gani Standard Gauge ilivyokuwa. Unaweza kukaa kama Bruce Lee hivi, utaona Standard Gauge ilivyokuwa iko vizuri, au sio bwana? Ehe. Kwa hiyo wote hapa, alafu kutakuwa na balozi wa waandishi wa habari. Sasa hii si fursa jamani?
Fursa.
Sasa Mungu awape nini jamani? Mpira pasi, mshambuliaji, mfungaji.
Asanteni, asanteni.
Asha.
Kwanza kabisa niwashukuru waandishi wa habari kuja hapa, lakini kikubwa zaidi nafikiri sisi wote ni mashahidi. Rais wetu amekuwa akifanya kazi kubwa sana toka ameingia madarakani. Kwanza kabisa anafanya jitihada kubwa, mmeona wenyewe ni kitu ambacho aliahidi katika kampeni alizozifanya 2015 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmeona wenyewe ndege zimenunuliwa juzi, mmeziona pale waandishi. Sasa ni vitu ambavyo aliahidi kwenye kampeni ambayo anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi kama wasanii tunataka tuone kwa vitendo hii standard gauge ambayo inatengenezwa, ni mradi mkubwa unatengenezwa kwa kodi za Watanzania. Watu hawana hela mifukoni. Tungekuwa tunapiga kelele hizi hela zinakwenda wapi? Lakini zile hela zinakwenda kwenye miradi mikubwa kama huu. Sasa wasanii wote tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Makonda kwa kutukutanisha pamoja na sisi tuweze kwenda kuangalia kwa macho yetu.
Tunaangalia wenyewe kwa macho yetu huu ujenzi ambao unaufanya, wananchi wanakosa hela mifukoni, na ni hela za kwetu za kodi za Watanzania. Kwa hiyo tushirikiane pamoja, tuungane pamoja. Wasanii wa mziki wa dansi watakuwepo bendi zote, bendi zote kongwe zitakuwepo. Tumegawana makundi makundi. Kwa hiyo ukiangalia hii reli haitonufaisha serikali peke yake, itanufaisha Watanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali, sekta tofauti tofauti. Kwa mfano nachukulia mfano, sasa hivi watu wanacheza mpira mpira. Kuna mechi Morogoro, labda Yanga wanacheza Morogoro, Simba wanacheza Morogoro, wananchi wanaweza kwenda papu na kurudi siku hiyo hiyo. Unaona? Haya mabendi, badala ya kutumia leo na concert umepata kupiga Morogoro sehemu fulani, unakwenda papu na kurudi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hii tunayopanda kesho kutwa tutaonyesha mfano jinsi gani tutakuwa tunakwenda na tunarudi, na tutapiga picha mbalimbali, tutaangalia, tutafikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba Watanzania wote tumpongeze rais kwa hichi kitu kikubwa anachokifanya. Tuendelee kumwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu amlinde, amuimarishe na ampe nguvu tele. Amin.
Malkia, au tayari una nyimbo kabisa Standard Gauge maana wewe?
Nani kiboko? Magufuli kiboko yao. Amefanya mengi, sisi sote tunayaona. Ilani ya chama anatekeleza. Ukenda Morogoro, Magufuli utamkuta. Sisi haya mambo tushaimba zamani na kila siku tunaimba. Kwa maana hata sina haja ya kusema. Maana tukisema tunaambia wanasiasa, sio wanasiasa. Tunasema kile ambacho kipo. Lakini kinachonifurahisha zaidi, mara nyingi tunakuwa tunaimba kwa kuambiwa imbeni hapa, umeona treni, sina nini. Lakini sasa hivi tunaenda kuihakikisha wenyewe kabisa. Maana yake tukirudi tunahadithia iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo ina maana kile tunachokiimba tumekitekeleza.